Shirikisho la soka barani Afrika (CAF) pia likionya kuwa Kenya iko kwenye hatari ya kupokonywa haki ya kuwa mwenyeji wa mechi zilizosalia za Harambee Stars iwapo ukiukaji huo hautakoma. Na kama anavyotuarifu Ben Kirui, kamati ya andalizi imetangaza mikakati kadhaa ya kuzuia adhabu zaidi.
Vurugu zilizoshuhudiwa katika uwanja wa Kasarani wakati wa mechi ya makundi ya CHAN kati ya Kenya na Morocco siku ya Jumapili zimeiletea Kenya matatizo chungu nzima. Shirikisho la soka barani Afrika (CAF) likitoza shirikisho la soka nchini FKF faini ya shilingi milioni 6.5 kutokana na ukiukaji wa usalama na taratibu za mashabiki kuingia uwanjani. CAF ikionya kuwa iwapo hali kama hiyo itashuhudiwa tena, Kenya itapokonywa haki ya kuwa mwenyeji wa mechi zilizosalia za Harambee Stars. Mechi hizo zinaweza kuhamishiwa Tanzania au Uganda. CAF imeilaumu FKF kwa uzembe, ikisema mashabiki wakiwemo wale waliokosa tiketi waliingia uwanjani kwa lazima, hali iliyopelekea uwanja huo kuwa na mashabiki wengi kupita kiasi. Katika taarifa yake rasmi, CAF imeorodhesha ukiukaji kadhaa wa taratibu, ikiwemo udhibiti mbaya wa milango ya kuingilia, kuvunjwa kwa vizuizi vya usalama uwanjani na kutokuwepo kwa mikakati inayofaa katika milango ya kutoka uwanjani. Vikosi vya usalama pia vilishindwa kudhibiti umati mapema katika eneo la mzunguko wa barabara wa Ngomongo, hali iliyowaruhusu watu kuingia kupitia milango isiyo rasmi. CAF pia imekosoa vikali hatua za maafisa wa usalama, ikisema walitumia vitoa machozi karibu na mashabiki na kusababisha hofu na taharuki uwanjani. Baada ya kikao cha majadiliano kilichofanyika Jumatatu, CAF imetangaza kuwa idadi ya mashabiki watakaoruhusiwa kuingia Kasarani katika mechi ijayo dhidi ya Zambia itapunguzwa hadi mashabiki 27,000 pekee.
Yes, yeah.
Ili kuhakikisha usalama na kutii masharti, serikali imetangaza maeneo 6 yaliyotengewa mashabiki wa Harambee Stars kuwapa fursa ya kufuatilia mechi hiyo katika mazingira salama, mbali na kupunguza msongamano wa watu uwanjani.
Serikali tutaunga mkono FKF ili waweze kutimiza zile kanuni ambazo wanapaswa kutimiza.
Waziri wa michezo Salim Mvurya ametangaza maeneo ya Uhuru Park, Lakisama, Ngomongo nyuma ya uwanja wa Kasarani, uwanja wa Dandora, Utalii, uwanja wa Jacaranda na Kibera katika uwanja wa DC ambayo yametengewa mashabiki.
It's Daniel Mwandy with a chance to shoot, takes a deflection, it's come the way of Ogam. Ogam turns left, fires home!
Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi.